Marufuku hiyo imetolewa wakati akizungumza na wakazi waliopo katika makazi ya wakimbizi Ulyankulu wilayani Kaliua mkoani Tabora.
Harakati za siasa kwenye maeneo haya ya makazi na makambi haziruhusiwi.
Aidha, ametoa agizo kwa mkuu wa wilaya ya Kaliua Abeli Busalama kuhakikisha elimu inatolewa kwa wakazi wa makazi hayo ya wakimbizi Ulyankulu juu ya kutambua haki na wajibu wao.
Mkuu wa wilaya, elimu itolewe, wajue haki zao, lakini wajue na wajibu wao kwa utaratibu mwepesi. Humu kuna walimu, kuna watu wanajua sana, wajuzi sana. Wekeni kwa utaratibu fulani, kila kijiji, kila mitaa, watu wanafundishwa, wanaelewa hili ni kosa, hili si kosa. Wengine wanakosea hata bila kujua kwamba ni kosa.
Katika hatua nyingine, amemtaka mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wakimbizi nchini kuanza kufanya tathmini ya wakimbizi wanaohitaji kurejea kwa hiari nchini kwao.
Na kwa hivyo nichukue nafasi hii kuagiza mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wakimbizi kwa kushirikiana na UNHCR utaratibu wa kufanya tathmini ya wale wanaotaka kurejea ufanyike. Wako wengine wanataka kurudi, hatulazimishi, wanaruhusiwa kurudi. Kwa hiyo tunawaruhusu, ombeni, mjiandikishe, mrudishwe, mkaendelee na maisha.
Makazi hayo ya wakimbizi Ulyankulu kwa sasa yanakadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya 90,000. Ali Kasheshi, EATV, Tabora.